Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV ambapo tupo live, na huu ni ujio wa Mheshimiwa makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa Stephen Masato Wasira akiwasili katika viwanja hivi mkoani Morogoro ili kuweza kuongea na wanachama wa CCM kuelezea yale ambayo yaliyotendwa na Daktari Bingwa Samia Suluhu Hassan, ambapo sasa tuseme mitano tena 29 Oktoba wa Tanzania tunakwenda kutiki bila wasiwasi wa aina yoyote ile kutokana na mazuri mema aliyotenda Daktari Samia Suluhu Hassan, na aendelee tena katika miaka yake mitano kuyatenda wa Tanzania atuwe katika hali nzuri kabisa kabisa ya maisha. Live kupitia Mkana Online TV kutoka hapa Morogoro. Lakini pia mwelewe Mkana Online TV ambaye yeye ndiye mkurugenzi wa hii kampuni Mkana Online TV, na vile vile ni afisa habari mkoa wa Morogoro kupitia Chamata Association. Tupo pamoja, tunaendelea kuwaangazia Watanzania yepi ambayo yaliyotendwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Tanzania. Na hapo kwa mbali tunamuona Alhaji Kighoma Malima ambaye ndiye mkuu wa mkoa huu wa Morogoro. Naye yuko sambamba na Daktari Samia Suluhu Hassan kutekeleza yale ambayo ya sera na ilani za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Watanzania wanapata kitu kile ambacho kilichokuwa ndani ya ilani na sera za Chama cha Mapinduzi.
Juu tuone. Wote waliokuwa hapa nyosha mkono juu nikuone, nyosha, nyosha. Alafu nyosha mchawi.
Ambapo
Nyosha nione, nyosha nione.
Wasira toka ni mwenye kuwasili katika viwanja hivi si punde. Na haya ni maandalizi yake akitarajiwa kupokelewa katika maeneo haya
Mgeni anakaribia kufika kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kitu tunachotaka kutoka kwenu ni kusikia vibe, kelele, alafu shangwe la kutosha.
Chama cha CCM mkoa wa ambapo wageni wetu wakiwasili.
CCM oye! Hebu DJ Pingu, seti vitu.
Ingia ndani, uje ndani huko. Nishakuona, njoo ndani.
Wa Chama cha Mapinduzi Taifa wanaingia kwenye eneo la
Twende.
Huo ni ujio wa Mheshimiwa Stephen Wasira katika viwanja hivi vya hapa mkoani Morogoro, katika ofisi ya CCM mkoa.
Sogea hivi. Baba wa picha sogea hivi.
Kuna paredi la heshima la
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, mko live kupitia Mkana Online TV. Hana hilo special gwaride kwa Mheshimiwa makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, ndugu Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira, ambapo alipowasili katika mkoa huu wa Morogoro hapo tarehe 9 mwezi huu, ambapo amekuja kuongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hususan kwa yale ambayo aliyotenda na anazidi kuyatenda mgombea wa kiti cha CCM katika upande wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo aliweza kuongea mengi sana kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Stephen Wasira ameongea mengi sana yaliyotendwa na hajati au Mheshimiwa Daktari Bingwa Samia Suluhu Hassan, kiasi kwamba imepelekea wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kusikiliza na kufurahia sana. Ameelezea mengi na yale ambayo wasioyajua wameyapata kuyajua. Vile vile akitumia kauli mbiu ambazo zilikuwa zikitumika na viongozi wao alipotoka pale katika kauli mbiu ya hayati Daktari Magufuli nasema hapa kazi tu. Lakini naye mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan akasema baada ya kuondoka Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za huko kaburini Daktari Pombe Magufuli. Yeye akaja na kauli yake Daktari Samia, kazi iendelee, kazi iendelee, na aliweza kuyaendeleza yale ya Mheshimiwa Magufuli aliyoacha katika asilimia ndogo kabisa, mfano swala la barabara, miundombinu ya barabara au bwawa la Mwalimu Nyerere ilikuwa asilimia 36. Sasa ametoboa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kufikia asilimia 100. Swala la miundombinu SGR ilikuwa katika asilimia ndogo, lakini ametoboa asilimia 100. Kote amefika asilimia 100. Ndio maana akasema kazi iendelee. Kazi alivyoendeleza na kweli ametoboa yote aliyoachwa na Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Sasa alikuja na slogans nyingine Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi na utu, kazi na utu, tunasonga mbele. Nayo Mheshimiwa Wasira aliweza kufafanua kwa mapana na marefu ambayo aliyotenda Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na hivi sasa tunataka anataka aendelee naye kwa kupatiwa miaka 5 tena mbele. Tunasema Watanzania tutatiki Oktoba 29, 2025 kwake Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi anayotendea Watanzania. Mkumbuke mko live kupitia Mkana Online TV hapa mkoani Morogoro, ambaye ni afisa habari mkoa wa Morogoro kupitia Chamata Association. Sisi na mama hadi kieleweke, sisi na mama hadi Ikulu.
Tuna imani, tuna imani na Samia. Samia kweli, kweli. Samia kweli, kweli.
Mjumbe mkuu wa mkoa wa Morogoro, nilikuwa nimemwona hapa, kumbe amekaa huku nyuma, si kwa nini amempa kiti mbele, maana kamisa wetu huyu wa chama chetu, lakini natambua kuwepo kwa kamisa, natambua vile vile kuwepo kwa Dorothy, mwenyekiti mstaafu wa Morogoro.
Tambua kuwepo kwa Mheshimiwa Aboud, mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na mkoa. Itifaki imezingatiwa, ndugu wajumbe kutoka kata na mabaraza yote ya chama chetu. Ndugu wajumbe, nianze kwanza kuwapongeza sana wananchi wa Morogoro na wa mkoa mzima kwa mapokezi makubwa mliompa Daktari Samia alipokuja hapa juzi. Ingawa nilikuwa namwangalia kwa television, lakini niliona furaha yake, na hiyo ni jambo la kawaida. Wana binadamu wanapenda kutambuliwa na kushukuriwa kwa mambo mema. Kama unatenda mema na wenzako wamenuna tu, mwisho unakata tamaa, unaona wao hawanielewi. Lakini nyinyi mlitokeza kwa wingi na mkafanya rekodi yetu ikawa kubwa sana, na sisi tunawashukuru sana. Kwa kuwa mwenyekiti alikwisha kuja, na kama ingelikuwa ni itifaki mimi nisingekuja, lakini tunakuja kwa sababu safari zetu hapa si za itifaki, ni za kutafuta kura, na uchaguzi hauendeshwi kampeni yake kwa itifaki. Yeye kapita, sisi tunataka kuja kimya kimya tuwaulize yale mapokezi yalikuwa ndio yanaashiria ushindi au kuna viashiria visivyoeleweka. Nataka niwaambieni, huu ni mwaka wa uchaguzi, na katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi na kwa kujali demokrasia na haki ya wanachama wetu, huwa tunatoa uwanja kwa wanachama wanaotaka kugombea udiwani, wanaotaka kugombea ubunge wajitokeze kwa hiari zao wenyewe. Walijitokeza wengi, na kwa mujibu wa utaratibu wetu hasa huu mpya na kwa mujibu wa katiba tuliyopitisha Januari mwaka huu, ilikuwa kila jimbo tuwaletee wagombea watatu wa ubunge na wagombea watatu wa udiwani katika kila kata, halafu wajumbe wetu mpige kura za maoni muonyeshe nani zaidi katika hao. Lakini tulipopokea majina ya walioomba udiwani ilikuwa maelfu, wabunge walikuwa 4,100. Sasa na viti viko 72. Sasa huwezi kuchukua watu 400, 4,000 ukawapeleka bunge, watakaa wapi? Lazima tupeleke mtu mmoja kutoka kila jimbo na mtu mmoja mwanachama katika kila kata na mtu mmoja kwa ajili ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo, kwa sababu ilionekana watu wanaotaka nafasi hizi kupitia chama chetu ni wengi, na sisi ni chama tajiri ya watu wenye uwezo, wako wengi. Kwa Abudu, hata Abudu nasikia safari jasho alikuwa ndogo. Nimenong'onezwa kwamba hata Abudu jasho ilikuwa kali, kwa sababu tuna hazina ya watu wapo. Hata mkitaka turudie leo mtawakuta wako wengi kuliko waliopita, kwa sababu wapo. Na vyama vile vidogo vidogo vinatazama nani ataachwa ili tuokote, maana hawana watu. Watu tunao sisi. Kwa nilikuwa nawatania leo kwenye kamati ya siasa, nasema vyama hivi mkiteua diwani mmoja wakaacha wengine watatu, wao wanaenda kutafuta mmoja awe mbunge kutoka wale madiwani. Mkiteua Mbunge mmoja, alafu wabaki waliobaki wanaenda kuchukua wale wawe rais wa Tanzania. Ndio, lakini kukua ndio hivyo, wanakuwa na wao. Siku moja labda nao watakuwa kama sisi, sijui lini. Hiyo tunamwachia Mungu. Lakini nachotaka kusema ni kwamba tulikuwa na watu wengi, na mfumo wetu wa uteuzi, ili tuteue watu wengi kiasi zaidi kuliko watatu, ilitubidi tuitishe mkutano mkuu kwa njia ya mtandao. Na nyinyi mliona, au sio? Sisi ni chama kinaenda na wakati. Teknolojia inaita mkutano mkuu. Hata nyinyi Morogoro mjini walikuwa sisi Morogoro mjini kwenye mtandao. Sasa tulikuwa tunawaangalia kila mahali, na tukabadili kanuni, tukatoa mamlaka kwa kamati kuu kuongeza idadi ya wagombea mahali inapoonekana ni lazima. Kwa madiwani ilikuwa iwe hivyo, lakini wakati tunatoa yale mapendekezo, uteuzi wa madiwani ulikuwa umepita. Kwa hiyo tukasema madiwani wabaki hao hao walioteuliwa na halmashauri kuu ya mkoa. Lakini kwa ubunge, kwa sababu tulibadili katiba wakati shughuli inaendelea, ndio maana tulileta hapa Morogoro. Wangu walikuwa wangapi? Walikuwa 7. Kwa hiyo mambo ni 7 ndio walikuja kuomba kura. Na vile vile mnajua tulibadili kidogo katiba, tukataka watu wanaopiga kura nao wawe wengi, maana huko nyuma wachache nao walikuwa wachache mno. Sio kwamba hawakutuonyesha nani zaidi, lakini wachache ni wachache. Tukawaongeza wawe wengi, tukaweka mabalozi wa nyumba 10 na wanachama wao wale, tukapeleka wajumbe wetu wa kamati za utekelezaji za majumuiya zote, kamati za siasa za matawi mpaka kata. Kwa hiyo mahali ambapo walikuwa wanapiga kura watu 500, sasa wakapiga elfu ngapi sijui Morogoro walikuwa elfu ngapi sasa? 8,800. Yaliyopita si ndwele, ugange yajayo. Huko tunapokwenda, baada ya kufanya tathmini ya uchaguzi mzima, hatimaye tutaamua huu mfumo ndio sawa au tubadilishe tena, maana sisi tunaenda na wakati. Kwa ndugu wajumbe, hapo ndipo tulipofika. Sasa tumeshapiga kura, kila kata tunaye mgombea, kila jimbo tunaye mgombea, lakini kwenye kata na hata kwenye jimbo, baada ya kupata mmoja huwa hatuko salama sana, maana ukiwa nao 7 wagombea ubunge, kila mtu katika wale 7 alipata kura, au si? Alipata na anasema hizo zangu. Na katika hali ya kawaida zinakuwa zako tu kabla hazijapigwa, zikisha kupigwa zinakuwa ndio zimemaliza kazi yake, sio? Lakini huwa hatutulii sana. Huwa tuna maneno, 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 maneno. Tunakuwa na wagombea 7 ndani ya jimbo moja, mmoja kashinda, wale 7 nao wanang'ang'ana dia kwamba wale watu ni wa kwao. Kwa hiyo kuna kuwepo na makundi katika ngazi ya kata, katika ngazi ya jimbo. Sasa kazi yangu hapa ilikuwa kuuliza kamati ya siasa hali ikoje. Wamenieleza hali ilivyo, inazidiana kutoka mahali kwenda mahali. Hapa Morogoro naambiwa kuna nafuu kidogo. Kama ingekuwa majimbo yote ni wagonjwa, nyinyi mngekuwa wagonjwa wa nje, hamjalazwa. Lakini Katika mkoa wa Morogoro yako majimbo magonjwa zaidi yapo. Sasa tiba inatofautiana, au sio? Yenu ni ya wagonjwa wa nje, ya wengine ni ya kulazwa, lakini wote watapata tiba, hamna ambaye hatapata. Na tiba yenyewe ni kuambia madiwani wale waliowakubali kuwa mshinde, rudini kwenye kata zenu mkawakumbatie mliowashinda. Mwende kule, maana anayeshindwa huwa hamfati aliyeshinda, lakini aliyeshinda ana wajibu wa kuwafata waliofanya. Mimi nimeshagombea sana, na uzoefu mkubwa. Mara nyingi sana wanaoshinda huwa wanawakebeli walioshinda, na wagombea wetu wengine nao huwa wanawabagua ambao hawakuwapigia kura. Wanasema wewe bwana ulikuwa waabudu, wanaondoka. Na wale waabudu nao wanasema nyinyi hamkutaka, ondoka. Sasa mimi ndio nimekuja kuwapa tiba walioshinda. Mna wajibu wa kuwaunganisha wote. Kama ukuwaunganisha, unafanya kazi yetu kuwa ngumu. Maana badala ya kuleta watu pamoja, wewe unataka kuwafanya nini? Kuwagawa. Na kazi ya kuongoza ni kazi ya kuleta watu pamoja. Ule mfumo wa kuwa na wagombea wengi ni demokrasi tu ndani ya chama. Haukukusudiwa kuwa ni mfumo wa kugawa watu katika makundi. Kwa hiyo ondoeni makundi, na mlioshinda ongozeni katika kuwaleta ambao hawakushinda. Huo ndio ushauri wangu, na naomba muupokee na muutekeleze. Maana kusema ndio ni rahisi, ila kutekeleza ndio tatizo. Kwa hiyo naomba madiwani mlioshinda, naomba mheshimiwa mbunge aliyeongoza awarudie wote, awalete pamoja.
Madiwani mmesikia?
Nawaambia hayo kwa sababu ambayo nitaieleza baadaye tena. Sisi chama chetu kimeandika katika katiba ibara ya 5 kwamba lengo letu ni kukamata dola, dola ya serikali za mitaa, dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar. Imeandikwa hivyo. Na namna pekee yake tunaweza kukamata dola wana CCM ni kushikamana, kwa sababu mkimaliza mkiwa na tofauti zenu, wapinzani wetu watapita katikati yenu, na hiyo ndio hiyo huwa biashara yao. Wanauliza, wanagombana, nani anagombana na nani? Wanapita katikati ya wanaogombana ili wajipatie angalau kiti cha dawa. Kwa nawaomba tushikamane, tujenge chama na tukamate dola. Kwanza kuna watu wanaweza kuniuliza, wewe Wasira, kila siku unazungumza dola, unaitaka ya nini? Na wakiniuliza ninayo majibu. Nawaambia sisi tuna chama cha historia. Chama chetu kiliundwa na vyama vya ukombozi, ni muungano wa vyama viwili vya ukombozi, chama cha TANU na Afro Shirazi viliungana Na vilisema, ukisoma kwenye katiba yetu nasema tunajivunja, yani vyenyewe vinajivunja, sio kwa sababu vimeshindwa kazi yake, lakini kwa sababu umoja ni nini? Ni nguvu, na kwamba vinaongozwa na historia yake yenyewe. TANU ilizaliwa kutoka chama kinaitwa TAA, na Afro Shirazi ilizaliwa katika muungano wa vyama vinaitwa Shirazi Association na African Association. Kwa hiyo sisi umoja ndio swala letu, lakini maendeleo ya watu, umoja ajenda yetu namba moja. Namba mbili, amani. Lazima tushikilie nini? Amani. Tukipoteza amani, maendeleo hakuna. Si mna television? Kwani kule Kongo mnaona wanajenga madaraja au wanayabomoa? Hata yaliyojengwa yanabomolewa. Alafu unakuja unasema unatafuta msaada sasa wa kuyajenga. Sasa wewe zimo au hazimo? Maana uliyajenga halafu umeyabomoa, au unatafuta msaada wa kufanya nini? Sasa utapata maendeleo wapi? Kwa sababu unayafanya alafu unabomoa. Kwa tunasimamia umoja, na umoja unatupa hakika ya amani, na amani inatupa ufunguo wa maendeleo. Hiyo ndiyo ukweli wenyewe. Sasa sitaki kuwachukulia muda mrefu sana. Kwa mkoa wa Morogoro, miaka 4.5 ya Rais Samia Suluhu Hassan yenyewe inajieleza. Kwa maneno mengine, mgombea wetu Samia Suluhu Hassan mambo aliyofanya yanamuuza yeye mwenyewe, au sio? Nilikuwa namsikia hapa anasema tuko wangapi wala mafanikio ya Samia hayawahusu wanachama wa CCM peke yake, yanahusu Watanzania wote. Wote ni mashahidi. Hata wale wanaosema hamna ni kwa sababu wameajiriwa kusema hapana. Sasa wafanyaje? Lakini ukweli hata wenyewe wanasema, lakini kwa kweli kazi amefanya nini? Na ushahidi upo. Miaka 4.5 alipochukua madaraka baada ya sisi kufiwa, tulikuwa na mambo makubwa matatu matatizo. Tulikuwa na tatizo la kufiwa na rais ofisini, ambalo nalo ni kubwa katika Afrika, hiyo pekee yake ingeweza kuwa chanzo cha mgogoro. Tulikuwa na corona na uchumi uliporomoka mpaka chini kabisa. Nchi wetu uliponea chupuchupu kwa sababu viongozi wetu walisema hakuna corona kuwafungia watu wasiende kazini, wakaruhusiwa wakawa wanajikinga na corona na kazi wanafanya, lakini pamoja na hiyo uliporomoka. Rais Samia akaja, na wengine wenu hapa mlikuwa mna mashaka kwamba ataweza. Sasa hivi ukiuliza wale waliokuwa na mashaka watajificha, lakini walikuwepo, wala si wachache, walikuwepo naye, wala hawana lawama. Ni mabadiliko, maana mabadiliko yote huwa yanatiliwa nini? Mashaka. Rais Samia akatuambia maneno mawili, kazi iendelee. Hii kazi na utu ni mpya. Wakati ule akatuambia kazi ifanye nini? Iendelee. Wakati huo reli hii, mimi nimekuja kwa SGR leo. Nimetoka saa 3 saa 5 niko Morogoro. Lakini reli ilikuwa imeshakaribia Morogoro, lakini ilikuwa haijaanza kazi wakati anachukua madaraka. Leo reli ile imefika Makutupora ya Singida, kilomita 722, na makandarasi wako wanaelekea Mwanza kupitia Isaka na wengine wanakwenda Kigoma, na tumekwisha weka mkandarasi wa kutoka Uvinza kwenda Msongati ya Burundi, ambayo ikisogezwa itafika DRC. Nchi zile zitafanya biashara kupitia SGR na bandari ya wapi? Ya Dar es Salaam. Unapanua uchumi, maana biashara unapanua uchumi. Ameweza hakuweza?
Ameweza.
Bwawa la umeme tena liko mkoani kwenu hapa Rufiji, na hapa ni jirani, tunapakana Morogoro. Lilikuwa 30% na umeme ulikuwa shida. Tulianza kupata mgao, na walioathirika walikuwa watu wa viwanda, hata wanaomulika tu nyumbani waliathirika, hata wenye saruni waliathirika. Ni kweli si kweli? Ametoa lile bwawa 30% limefika 100%. Tulikuwa na megawati 1600, sasa tunazo 4000 na zaidi. Na kwa sababu uchumi unapanuka na yeye ni champion wa kuupanua, anaagiza wawekezaji wa ndani na wa nje, na kila unapowekeza mahitaji ya umeme yanaendelea kuwa makubwa. Tunaendelea na ilani hii mpya inatutuma kuendelea kuwekeza katika uzalishaji wa umeme kwa kutumia vyanzo mbalimbali. Hata jua ni chanzo, hata upepo ni chanzo, makaa ya mawe ni chanzo, gesi ni chanzo. Yaani tuna vyanzo vingi kabisa vya umeme sisi katika Tanzania, na kazi hiyo itaendelea chini ya ilani mpya ya miaka 25 30. Kwa hiyo kazi amefanya, lakini ukiondoa mambo makubwa ya kitaifa, hata Morogoro tu hapa kwa miaka 4 tu amejenga shule za msingi mpya 6 na amejenga madarasa ya shule ya msingi 85 na nyinyi mshamrisho. Amejenga sekondari mpya 3 na amejenga madarasa mapya 101 hapa Morogoro. Afya amejenga zahanati 5 Morogoro hapa na vituo viwili vya afya hapa hapa Morogoro. Kwa miaka mingapi? 4. Lakini bado nishati imeenda kwenye vijiji vyote na mitaa inapata umeme. Kama kuna watu Morogoro hawajapata ni wachache, na hao watapatiwa umeme kama wale wa vitongoji vya vijijini, ambapo ifikapo mwaka 30 kila Mtanzania atakuwa na umeme wa hakika nyumbani kwake. Nani kama Samia? Sasa kazi inaendelea. Sasa tukimsifu Samia wanasema kwa nini mnamsifu? Unataka tufanyeje? Kama na wewe unataka kusifiwa, na wewe fanya yako tu yao. Tatizo liko wapi? Hawezi kujenga nchi ya wivu tu. Wivu hauwezi kuwa ajenda. Anafanya. Na wengine wakati ule walikuwa wanafikiri rais lazima awe mwanaume, maana tangu Nyerere mpaka Magufuli walikuwa wanaume. Wakadhani kina mama hawawezi. Lakini ngoja niwaulize wanaume nyinyi, mnapokasirika mnakaribia kuwa kichaa, nani huwa anawatibu? Wanaweza kuongoza vichaa, watashindwaje kuongoza watu wenye hekima? Wanaweza hawawezi? Kina mama mnaweza mwezi? Vigelegele mbona mmeacha nyumbani? Sasa CCM oye! Morogoro oye! Sasa kazi yangu leo rais, hayo ndiyo yaliyofanyika na hayo si hayo machache hayo ya ushahidi, lakini yamefanyika mambo makubwa na mengi. Lakini Morogoro ni mji kasoro bahari, tatizo lake bado ni maji, bado hayajatosha, yako 60%, lakini ilani Inasema miradi wa uboreshaji huduma za maji kutoka Kingolwira itatengenezwa na maji yataongezewa katika mji wa nini? Morogoro. Na shabaha yetu ni kuifanya Morogoro ipate maji ya kutosha. Kwa hiyo nawaambieni hayo mambo. Tunataka kujenga VETA iko moja na vijijini tunajenga. Tunataka kujenga kituo cha